Watu wanaweza wakabeza hilo vazi tu, hamna kitu hapo, hamna juzu ngapi kichwani?
Nisiwe mnafiki, sijahifadhi juzu, ila nikishika Qur'ani nasoma.
Karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, niseme asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, na kama bado utakuwa unapitwa na vitu vingi sana vya msingi, bonyeza maandishi mekundu ambayo imeandikwa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo, maana yake ndio utakuwa umekuwa mwanafamilia na moja kwa moja utakuwa unapata video zetu mara tu tunapokuwa tumezipost. Nikukumbushe tu ya kwamba leo palikuwa na press conference chini ya kampuni ya Mafia Boxing kuelekea kwenye mchezo ama knockout ya Mama Season 2, moja kati ya michezo bora kabisa kwa kutokea, na itakwenda kuchezwa pale maeneo ya Superdome siku ya tarehe 26. Kitu cha pekee na kitu cha msingi ambacho kimenifanya mimi niweze kukuletea mahojiano haya juu ya miongoni mwa wachezaji mabondia ambao wanakwenda kushiriki mchezo huo ni Ustazat hapa ambaye ameketi kulia kwangu. Kitu cha kushangaza kwamba wakati anaingia sehemu hii ya press conference watu wengi walikuwa wanastaajabu. Wengine walijua kwamba ni mwanafamilia tu amekuja, wengine walijua kwamba ni mwandishi wa habari. Hakuna ambaye alizania kwamba huyu ni bondia. Anaitwa nani? Anaitwa Leila Macho. Nakwenda kuzungumza naye juu ya hiki ambacho watu wengi wamestaajabu. Leila, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Nataka nifahamu ama nipate picha ya vile ambavyo binafsi ulikuwa unajisikia wakati umeingia eneo hili la press conference. Watu walihisi vipi hasa?
Of course watu wengi nilikuwa naona wananitizama kawa yani huyu yani naona wanajiuliza huyu mwandishi wa habari imekuwaje? Lakini hawakunitilia sana maanani kwa sababu nafikiri wengi walikuwa wanatafuta bondia anayecheza wa kike tu, kama bout ya kike ipo, bondia wa kike anayecheza yuko wapi, ila hawamuoni kutokana na vazi nilovaa ni la tofauti.
Ulipanga kuvaa hivi, ilitokea ama ni kawaida yako?
Ni kawaida yangu kuvaa hivi, ni kawaida yangu, ndio maana hata leo nikaona kawaida tu, ngoja nivae tu baibui, yani abaya yangu nikachukulia tu kawaida, lakini sio ajabu kwa upande wangu, wanaonifahamu wanajua.
Na kwa nini hasa umeendelea kuhudumu kwenye vazi hili, kwamba ni malezi, ni ndoa ama ni vile tu Uislamu? Maana Waislamu wengi wafanye kama hivi ambavyo unafanya hasa.
Malezi yanachangia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwetu sisi ni asilimia kubwa tunavaa hijabu kwetu sisi wote, iwe shangazi, iwe mamdogo, iwe dada, iwe sijui binamu, wote tunavaa vazi la kujistiri. Wachache sana ambao wanavaa nguo za kawaida, wachache sana. Kwa hiyo kwa upande mkubwa, upande mwingine naweza kusema malezi yanasaidia. Yapo jinsi unavyolelewa haimaanishi utakuwa hivyo hivyo, lakini namshukuru Mungu katika hilo. Nilifuata zile sheria na zinanisaidia.
Kiongozi wako hasa ni nani? Ni mume au baba nyumbani?
Mimi sio kiongozi wangu, sio mume wala sio baba. Nyumbani nimeshatoka, najitegemea na sijaolewa pia. Naam.
Sawa. Ulipata nafasi ya kuingia kwenye ringi pale kuonesha vile ambavyo Mungu amekujalia kurusha mikono jebo ni light. Ulipata ugumu kiasi gani wakati umevaa hili vazi?
Ugumu haukuwepo, hakukuwa na ugumu wowote, lakini isipokuwa tu kuna baadhi ya movement huwezi ukazifanya kwa sababu ya ukubwa au kwa sababu ya namna ya ili vazi nilovaa jinsi lilivyo, lakini hakuna ugumu wowote. Naam.
Kuna watu lakini wanawake kama wewe wengine wanatamani kuingia kwenye mchezo huu, wanahofia kwamba mimi nitawezaje, kwa sababu watu wanaamini kuingia kwenye mchezo kama hii kuna zile nguo fupi fupi ambazo kidini tofauti. Wewe umethubutu, umeingia, lakini unavaa hivyo, unawaambiaje ama nini ambacho unawaaminisha hasa kile ambacho wao wanaamini?
Kwamba na kitu ambacho naweza nikawaaminisha kwamba wasiamini maneno ya watu kwamba huu mchezo ni wa kihuni, mchezo ni wa kisela. Chochote unachokifanya kwa malengo hakiwezi kikawa kitu kibaya, lakini kama unakifanya kufata mkumbo lazima utapotea. Kwa hiyo yeye mtu yote anayejistiri ana uwezo wa kucheza ngumi, ana uwezo wa kufanya na mambo yake mengine yoyote, maisha yake ya kawaida hayawezi yani huu mchezo hauwezi kumwathiri chochote katika maisha yake ya kawaida, ana uwezo wa kujistiri na akacheza ngumi vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikamshauri mdada au mtu anayependa kujistiri, una uwezo wa kucheza, una uwezo wa kufanya chochote kwenye stara. Na
unaumia kiasi gani kuona unapoingia kwenye lingi pale unavua vazi lako la stara, la heshima, unaanza kuvaa zile mavazi mafupi hasa?
Of course kwa kiasi fulani inaumiza kwa sababu ushazoea kujifunika, unakuja unavaa nguo ambazo hazijakustiri. Kwa namna fulani lazima ikupe changamoto kwa sababu ya mazoea.
Mazoea, lakini pia na misimamo yako mwenyewe uliyojiwekea inaumiza kiasi fulani. Yani lazima ujifikirie, yani unapata ganzi fulani, nitavaa. Tofauti lazima iwepo kwa sababu unatoka kwenye vazi ulilozoea, unavaa vazi ambalo hukulizoea kuvaa kila siku. Lakini ni kutokana na sheria ya mchezo, huwezi ukapanda na juba kwenye ringi, kwa sababu mchezo wetu sisi wanasema mchezo wa kimafia, mchezo wa kikatili. Mtu anapanda pale kwenye ring, kila mtu ana mawazo yake. Kuna mtu yoyote, yani kuna mtu yuko tayari afanye chochote ili apate ushindi. Kwa hiyo una uwezo wa kuvuta ile hijabu yako ikakusababishia madhara. Ndio maana wanasema tuvue hijabu kwenye ring. Lakini ngumi hizi ziko upande wa amacha, Waarabuni wanavaa hijabu, wanavaa, kuna hijabu fulani hivi unavaa inakuwa sio kubwa kama hii inavaa, lakini kwenye professional hawaruhusu hicho kitu. Naam.
Lakini sasa wito wako ni upi labda kwa wenye mamlaka au labda serikali walau kuwa na stara fulani hivi waruhusu labda au wanaruhusu labda, mimi ndio sifahamu.
Huu mchezo una sheria zake na serikali sidhani kama ina uwezo wa kuzuia hilo swala kwa sababu inatoka ni kimataifa, ipo kimataifa. Lakini wito wangu kama itatokea siku moja wakaruhusu kila mtu avae anavyojisikia, ila ndo tunarudi pale pale, kuna watu wanafanya chochote ili afanikishe jambo lake, wanaogopa ile riski kuharibu, kukuja kumpatisha mtu madhara kwa makusudi. Maana wakisharuhusu inakuwa ni makusudi, lazima, yani inakuwa ni lazima mtu atakayejisikia kuvaa, sheria haimpingi. Lakini sasa inakuwa inahatarisha usalama wako mwenyewe binafsi. Kuvaa shungi wanasema unaweza ukavuta, kwa sababu tofauti na amacha. Amacha kule kuna sheria, ukifanya kosa stop, refa anakuonya. Lakini huku mara nyingi zile sheria hazifuatwi sana professional. Refa anaweza kaja kushtuka ushafanywa madhara na jambo lenyewe likawa lina madhara makubwa. Kwa kiasi fulani kama wataruhusu mtu kuvaa at least kwa ndani hata ile body suit ndefu ile na singlendi, angalau na tight, ukavaa tight ndefu na ukavaa na bukta, inakuwa afadhali. Lakini kwenye ring mara nyingi hawaturuhusu kufanya hivyo.
Sawa, vidole mtaani vipoje? Whether kwa mashabiki zako ama ndugu ama watu ambao wanafuatilia kile ambacho unakifanya kwenye ringi na watu ambao wanajua kazi yako ni ipi kuhusiana na kazi na mavazi ambayo unavaaga, kwamba always wamezoea kuona unavaa mavazi ya stara, lakini unapoingia kwenye ringi unavua huwa wanakusemaje hasa?
Kwa kusema ukweli sijai kupata changamoto wala malalamiko yoyote, kwa sababu wanajua sheria za mchezo ziko vipi na mashabiki zangu wanaelewa jinsi mchezo unachezwa na sheria vipi, watu duniani wanaonekana wanavyocheza. Lakini kuhusu swala la mavazi ya kawaida wamenizoea, mimi ni mtu wa hivi. Usiponikuta hivi utanikuta na dera, utanikuta na ushungi, hata kama nitavaa suruali lakini juu nitavaa na ushungi wangu. Siwezi kutoka kichwa wazi. Kwa hiyo wengi wamenizoea kwenye asili hiyo. Kwa hata mtu akikukuta tofauti siku moja lazima aseme championi ndo umevaaje? Lazima atakuguna. Na wewe mwenyewe kwanza utaenda unajishtukia njia nzima, pale leo, huwezi, mazoea. Kwa hiyo sijapata changamoto hiyo ya kugunwa kwa sababu kwa nini mtaani navaa hivi, kwenye ring navaa hivi. Sijapata changamoto hiyo kusema kweli.
Tunawaambia nini wale ambao wanaamini kwamba mchezo wa ngumi ni mchezo wa wanaume peke yao, mchezo wa ngumi ni mchezo wa kiume, ama mchezo wa ngumi ni mchezo ambao watu ambao wanajistili design yako hawafai kucheza?
Kitu ambacho naweza kuwaambia watu ambao wako nyumbani au majumbani ni yani, wewe mdada unayejistili au mdada upo nyumbani unahisi labda mchezo wa ngumi ni wa kihuni, mchezo wa ngumi hauna maadili, mchezo wa ngumi ni wa hovyo. Kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba hiyo dhana watoe. Jinsi unavyojiweka ndivyo utakavyokuwa. Ukifuata unachokifuata utapata mafanikio yako. Ukifuata mambo mengine utakuwa utapotea. Kwa sababu hata kama ukisema leo niende nikasome kompyuta kozi, ukifika kule kwa kazini unakofika, usipofuata ile kompyuta kule utafata mambo mengine vile vile, utakuja kwa muhuni kule kule kwenye kompyuta. Kwa hiyo huu mchezo sio mchezo wa kihuni wala sio mchezo wa kijambazi wa kikatili, hapana, ila ni mchezo kama michezo mingine. Kwa mzazi ambaye ana mtoto wake wa kike, kama mtoto wake anatamani kucheza ngumi, amruhusu acheze. Mchezo si wa kimaadili mabovu, ila mtoto mwenyewe ndo anakuja kuwa mbovu. Na
Kuna watu wanaweza wakabeza hilo vazi tu, hamna kitu hapo, hamna juzu ngapi kichwani?
nisiwe mnafiki, sijahifadhi juzu, ila nikishika Qur'ani nasoma.
Na namshukuru Mungu kwenye hiyo.
Alhamdulillah. Sawa, tumalize tarehe 26, kipi ambacho tunatarajia? Yaliyomo yamo, maana tumeona kuna mbwembe umezifanya pale kwenye lingi. Watu watarajie kwamba ni positive ama lolote linaweza likatokea.
Positive ipo, lakini Malawi pia namuomba Mwenyezi Mungu. Ndio maana nasema mashabiki zangu popote mlipo, endeleeni kuniombea dua, na mimi naomba dua kwa upande wangu. Tunawakilisha taifa, nawakilisha wamama wote. Mwanamke niko peke yangu, tofauti na wenzangu wakaka wapo wengi wengi, mimi niko peke yangu. Kwa hiyo waendelee kuniombea dua, ushindi ubaki kwetu. Malawi asiondoke akajitapa kwao kwamba nimepiga dadao, hapana. Waendelee kuniombea dua ili tubaki na ushindi Tanzania.
Nyinyi mabondia wengi sana mpo nyuma sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanakupataje labda? Watu wanatakaje huko walau wakupe hai mtu wao hasa?
Of course na kweli kwenye mitandao ya kijamii tupo nyuma sana. Hata mimi niko nyuma sana, lakini TikTok natumia Leila Macho, Instagram ninatumia Lei Champion. Kwa hiyo na mitandao miwili tu, labda na WhatsApp. Na Instagram, TikTok na WhatsApp. Snapchat sio mtumiaji sana. Kwa hiyo sio mtu wa kuposti posti sana, ila kidogo TikTok najitahidi.
Sawa, mimi nashukuru kwa muda wako na kila la heri kuelekea tarehe 26.
Nashukuru sana.
Na bwana, ilikuwa ni mazungumzo mafupi na matamu hapa na Ustadha Leila Macho, mmoja kati ya mabondia ambao mara nyingi huwa watu wanashangaa wanapokuwa wamemuona nje ya ulingo. Amekuwa na vazi fulani hivi, alhamdulillah, mashaallah, Mungu amejalia. Lakini anapokuwa ameingia kwenye lingo ndio hivyo tena. Kwenye lingi masuala mazima ya kuweza kutafuta ugali. Mengi tumezungumza, lakini kazi ni kwako mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Tuambie kwenye comment hapa kwa haya mazungumzo ambayo dadangu hapa Leila Macho amezungumza, ipi comment yako kubwa zaidi? Nenda kamfollow bwana kwenye mitandao ya kijamii Instagram na TikTok.
Lei Champion, TikTok Leila Macho.
Instagram Lei Champion, TikTok Leila Macho. Nenda kapiga naye story, na kama kuna mambo ya msingi ambayo unaweza kumwambia ambayo huenda akamsaidia kwa namna moja ama nyingine, unaweza kwenda kumwambia. Hii ni Nyundo TV. Thanks for watching.